Haleluya, mtoto wa Mungu, karibu sana kwenye somo hili, namna uchawi wa majini unaweza kupata nafasi. Je, umekuwa unakutana na watu wanaanguka wana majini au mapepo kwa lugha nyingine? Je, unajua yanapata nafasi kwa njia gani? Nitakufundisha pia namna ya kuweza kushinda au kufunguliwa kutoka kwenye hayo majina. Cha kwanza nakufundisha hii milango ambayo uchawi huu unafanya kazi. Nimeanza na wa kwanza nikakwambia ni dhambi, wa pili ni ndoto, nikakupa na mfano wa ndoto, chakula, unalala na mtu, lakini pia kuna zile unang'atwa na mdudu na ndoto zingine, unachomwa sindano, okay. Lakini nikakwambia namba tatu ni uzinzi. Hii vijana wengi imewaharibu sana sana sana, na adui hapa ndo anafurahia. Moja ya kitu ambacho adui anahakikisha kinakuwa ni burudani. Alichokifanya amekilegalize, yani amekifanya kama ni uhalali. Kwa kijana ukimwambia kwamba wewe mwanamke hujamuoa kwa hiyo mnazini, anaona kama una matatizo ya akili. Ulokole ni ushamba, anaona kama ushamba. Hiyo ni kazi ya kuzimu. Kuna tamaduni zinaingizwa katikati yetu, na hiyo ni mifumo kwenye ulimwengu wa roho inapandwa katikati ya vijana. Alafu vijana wanakuwa na mindset, wanakuwa na fikra ambazo ni kinyume na Mungu, na yoyote anayekuja na fikra ambazo ni za Mungu anaonekana mshamba. Haleluya. Huo ni mfumo wa kuzimu. Sema amen. Sasa tunaenda leo namba 4. Ni mlango upi ambao unaweza kutumia watu wakakutumia majini wakapata nafasi, majini yakapandwa ndani yako, yakazuia hatima yako, yakazuia uchumi wako, ndoa yako, ukazuiwa. Ni maneno. Na ngoja kwa sababu hii maneno nimezungumzia huko nyuma, hapa nitazungumzia tofauti. Kuna dada mmoja niliwahi kumfanyia deliverance, alikuwa anasumbuliwa na pressure. Yaani saa 5 usiku pressure. Paka hiyo pressure inaenda paka kesho sijui mida ya saa ngapi inapotea. Inakuja tena, inakuja. Yaani akienda kazini anasinzia tu. Kwa sababu ile pressure ilikuwa ikija inakuja na usingizi. Anakula usingizi huyo. Ni kulala. Na yeye alikuwa hajui kama wanawinda uchumi wake. Haleluya. Aje nikamwombea, Roho wa Mungu akamfungua. Baada ya Yesu kuwa amemfungua, kuna akawa sawa kabisa, akaendelea na niko vizuri, nashukuru Mungu kwa kweli. Kuna siku na wale waliokuwa wamemloga walikuwa marafiki zake wachawi hao wawili. Kwa wachawi wanaweza kurusha magonjwa. Amen. Walimrushia magonjwa. Feki, sio ugonjwa hata haupo. Hospitalini wanakuambia tumia dawa hii na hii, au wanakuambia huo ugonjwa haupo. Sema haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye swala huyu walipataje nafasi? Si amefunguliwa? Walimpigia tu simu, wakampa taarifa mbaya, afa akashtuka. Ya zile spirit zikaingia, yale majini yakamuingia. Maana yake ni nini? Kabla hawajapiga simu wananena maneno wanaoenda kuyasema wanayambatanisha na hayo majini. So anything ambacho atafanya, reaction yote ya moyo ambayo atafanya, ambayo itamuingiza kama kwenye hofu au kwenye mshtuko, kwenye hisia fulani, ndo mlango. Kwa sababu unakuta huyu mtu yeye hana ulinzi tofauti. Ndio maana wanawaambia watu hivi, tutakuombea utafunguliwa, lakini kama hujamtafuta Mungu binafsi, adui tena atatafuta mlango mrahisi. Kwa mfano, anakupigia simu tu, maroho yanakuingia. Hata kama ingekuwa hivyo, si watumishi si tushamalizwa. Sema amen. So lazima uwe serious na Mungu, uwe na mahusiano naye. Kama you are not serious, unataka kuombewa tu, utaombewa, utafungwa tena kupitia simu tu. Kwa hiyo wakati namwombea akasema tulimuingia kupitia, likaingia moja, walikuwa mawili, likarudi moja. Hadi majina nakumbuka, moja sijui Pili, mwingine sijui nani, wa Tabora huko. You see? Akasema mimi nimerudi, umerudije? Kupitia simu. Nikamwambia pale, akafungulia, nikamuuliza nani alikupigia simu? Ah, kuna siku alinipigia rafiki yangu anaitwa Pili. Alivyonipigia tena tangu siku hiyo ile hali ilirudi. You see? Sasa kwa sababu una maarifa unachukulia kawaida. Unasema mashosti marafiki. Na hapa mimi watoto wa Mungu ndo wananishangaza. Tuwe makini. Yaani unaweza ukamwona mtu rafiki kabisa akakuigizia hata miaka. Anakuja anakutafuta kwenye kibano kimoja, akikukamata hapo usichomoke. Ndio maana muulize Mungu muda mwingine, hawa watu wanaonizunguka je, ni salama? Sijui uko unaona kondoo kumbe ni mbwa mwitu.
Uchawi wa maneno unafanya vipi kazi? Matamko. Na hapo ngoja nikupe ushahidi tu mrahisi, ushuhuda mrahisi. Kuna dada alinitafuta, ni mama mtu mzima, akaniambia kuna mama mmoja aliwahi kumfuata akamwambiaje, kiukweli rafiki yangu mimi naomba kuanzia leo tuwe marafiki wa damu kabisa. Na yeye akasema ndio, hata mimi niko tayari. Unajua walichokuwa wanafanya nini hapo? Waliingia agano. Alafu anasema dada, tangu siku alivyosema tu hivyo, akawa anamuona yule mama anakuja kumwangia, anakuja kuwanga, mara azuie biashara, mara afanye hiki. Unajua kwa sababu gani? Siku ambayo alikubaliana naye ndio siku alifungua mlango. Maneno yake yalifungua mlango ya ule uchawi kuanza kufanya kazi kwenye maisha yake. Unasema nini naamua pia. Yaani maneno yako ni mlango wa kufungwa. Mithali 6:2. Umekamatwa kwa maneno yako. Huyu alikamatwa na uchawi kupitia maneno yake mwenyewe. Haleluya. Wengine wamekamatwa na uchawi wa majini huu kupitia nini? Mafundisho. Kwa sababu unamsikiliza mtu ambaye wala umjui. Umesikia na kumotivate tu. Amesema tu kwamba dada amesema, umesikia tu anasema inawezekana kabisa mwanamke kuishi bila mwanaume na akafanikiwa na gedede, na ukasema ehe, na wewe kwa sababu unapitia hicho hicho umeachwa sana. Unasema huyu ndo mtumishi sasa. Huyu ndo mtumishi. Mwingine ana uchungu wake huko anasema wanawake wote mbwa, wanawake wote sijui nini, ana uchungu. Anakuja anakutana sasa na mbaba mmoja anasema masuala ya mahusiano kwanza kuoa ni ujinga. Tafuta dada tu, unapoteza muda, usiwaamini sana hawa, usifunge ndoa, sijui nini. Na wewe unasema yes yes yes, tayari unafungua mlango wa roho usizozijua. Ngoja nikwambie, Yesu kuna mahali akafika, maneno niwaambiayo ni roho. Maana yake nyuma ya kila neno kuna roho. Unamsikiliza kuhani gani? Kama ni ufalme wa giza, roho zilizopo nyuma yake ni za giza. The more unamsikiliza, the more unafungua moyo wako. Baada ya muda ile roho itaingia. Na wengine ni wabaya sana. Siku unamsikiliza ya kwanza, the more unafurahia mafundisho, ndivyo ile roho pia inaingia. Ndio maana mafundisho yanaweza yakambadili mtu akawa mtu mpya, kwa sababu kuna roho inaanza kumuingia iliyoambatanishwa na yale mafundisho. Ndio maana maandiko yanasema mtawafahamu kwa matunda yao. Maana yake ni nini? Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, nitafahamika kwa matunda yangu, kile ambacho wa aina ya watu ambao Mungu amenipa neema kuwatengeneza. Maana yake ni nini? Utamjua huyu ni mtumishi wa Mungu kama matunda au watu ambao wanazaa wanampenda Mungu, sio watu wanaotaka vitu vya Mungu. Hayo sio matunda ambayo Bwana anataka. Wewe utawafahamu kwa matunda yao. Maana yake siwezi nikazaa kitu ambacho sina ndani yangu. Yaani usitegemee nitakuwa na washirika watakatifu kama mimi ni mchafu ndani yangu. Haiwezekani. Kwa sababu kila ninachokisema kinaambatanishwa na ile roho iliyo ndani yangu. So kama roho iliyo ndani yangu ni chafu, maana yake ni nini? Wale watu watakuwa wachafu. Kwa maana nyingine nini? Unaweza kukuta wanafanikiwa kwenye maeneo ya kimwili, lakini rohoni ni wabaya. Yaani alikuja anakunywaga pombe tatu, baada ya miezi miwili anakunywa kreti zima. Alikuwa na mchepuko mmoja, baada ya kusali ile kanisa akawa na michepuko 7. Japokuwa kiukweli ameongeza gari, japokuwa kiukweli kuna biashara mpya, lakini rohoni kachafukwa. Ngoja niwaambie, lengo la kwanza la Mungu kabla hajakutajirisha, anakutengeneza rohoni kwanza. Kwa sababu anajua kabisa, maandiko yameweka wazi kwenye Mathayo 6:24, kuna mabwana wawili, kuna Mungu na kuna mali. Kabla hujampata Mungu usitegemee kupata mali, unless otherwise umempata shetani. Kabla hujampata Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka, hawezi akakupa mali, kwa sababu anajua mali zitakugeuza, utamwacha yeye. Ndio maana una maombi mengi kwenye eneo la uchumi bado, kwa sababu umeamua kutafuta fedha na sio Mungu. Ukimpata Mungu umepata vyote. Mabwana ni wawili, kuna Mungu alafu kuna mali. Mungu hawezi akakupa mali wakati anajua yeye mwenyewe hujampata, si utamwacha? Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe hiki kitu ujifunze. Unaweza ukapandikizwa majini kwa sababu ya maneno unayoyasikia, kwa sababu ya huyo nabii wa uongo, ukavaliwa na hiyo roho.
Hapa ndo nashangaa mtu anakuwa mzinzi, kwa sababu yule nabii wa uongo roho iliyo nyuma yake ni uzinzi. Hapa ndo watu wanaotaga yule nabii wa uongo analala na kila mtu, anabadilishana, analala na wewe, anakuja mwingine, anakuja mwingine, na wewe unaendelea tu kumsikiliza. Wengine ndo analala na wewe unaendelea. Baada ya mtu unakuwa mzinzi. Baada ya mtu unakuwa mzinzi. Baada ya mtu unakuwa mzinzi, kwa sababu ya aina ya mtu unayemsikiliza. Amen. Kwa maneno wachawi wanaweza kuyatumia kupanda majini ndani yako. Unafikiri wachawi mpaka wavae yale mananili? Hapana. Anaweza kuwa kanisani kabisa lakini mchawi. Namba 5, kutegwa vitu. Yaani unaweza ukategwa vitu. Unaweza kutegwa vitu. Unaweza kutegwa vitu. Kwa mfano fedha. Kuna dada mmoja aliwahi kukamatwa tatizo la mgongo jamani. Wakamkamata akashindwa hata kutembea. Walimtega 500 tu. Si 200 ile, si 500. Alivyookota imeambatanishwa na jini, likapata nafasi. Yanasema huyu ni mtumishi mkubwa, tunamzuia. Wengine waliharibiwa ndoa zao, walitegwa pete wakaokota wakavaa. Usije ukaokota pete ukavaa, unatafuta matatizo. Na acha kuokota fedha. Unafungwa uchumi wako. Na kuna wengine hata ninavyosema tu hivi unahisi mikono inawasha. Acha kuokota hizo hela. Wengi wanategwa pete. Wengine wanategwa kwenye vyakula ndugu yangu. Usikia kuna nyama za bure zinauzwa mahali, unakimbia shwa. Baada ya hapo unaanza kuteswa. Hao wengi mfano wa fedha hao waliokota hela wakakamatwa na chuma ulete. Majini mahaba wengi yamewakamata kupitia pete. Kwenye vyakula huko wengi wamelishwa vyakula. Unasikia kuna nyama za bure watu wanatoa kama sadaka. Kimbia hiyo. Hapana. Hey, kwa nini wachinje nyama? Kwa sababu gani? Kuna damu. Miungu inataka damu. Kwa ile damu ikimwagika pale anafurahia. Kwa ile nyama inakuwa imeunganishwa na miungu. Soma Hesabu 25:1. Alafu na ukila ile nyama unafungamanishwa. Ukisoma ile Hesabu 25:1 hadi 3, wana wa Israeli walialikwa huko Moabu wakala ile nyama. Walivyokula wakaanza kuzini na kila mwanamke. Kwa sababu kuna majini yalipandwa, kuna roho zilipandwa ndani yao. Muda mwingine utategwa vipi ya maroho ya kuingia? Madawa. Hapa ndo unakuta tu maunga. Kutoka nje unakutana na unga. Mara barabarani huko wanakutega vitu vyao. Ukikanyaga tayari kama huna Yesu. Haleluya. Haya ni mambo ya kujifunza. Namba 6. Haya mambo ni mapana sana. Tukisema tutakuwa tunazungumzia kitu kimoja tu. Namba 6, hisia mbaya. Kumbuka niliwahi hisia mbaya ni nini? Uchungu, hasira, chuki, gubu. Yaani kuna watu wao ni kunungunika tu, kulalamika muda wote. Kila kitu kwake yani hakitoshi. Nikutana na mtumishi mmoja analalamika Mungu kwa nini hamsikii maombi yake. Roho wa Mungu akaniambia mwambie aanze kushukuru. Na hivyo mwambie tu hivyo akaanza kulia mwenyewe. Kwa sababu nguvu ya Mungu Mungu ni kama akamfunulia kwamba mwanangu, yani yote haya ninayokufanyia bado nalalamikia, hujawahi hata kunishukuru. Hisia mbaya, uchungu. Kuna dada mmoja niliwahi kufanya deliverance, ni mama mtu mzima. Nimemwombea saa 10, nimefika nyumbani saa 3 na kula. Anapiga simu, mtumishi wa Bwana. Nikajua tayari analia. Tayari kumbe walichofanya nini? Wamemgusa mume wake, mume wake kaenda. Kamtukana yule mama kwa sababu alitukana kitu ambacho hajafanya. Akaingiwa na uchungu. Yale maroho yakarudi. Kesho yake asubuhi nafanya deliverance, yanasema tumemuingilia. Ulivyoondoka tu tulimuingia mume wake, alafu tukaja kumsumbua mke wake. Akapata uchungu tukaingia. Nataka nikwambie, kama hutaki mahusiano na Mungu, unaenda kanisani unakaa unasinzia, utakuwa kibebeo. Wewe ndio utakuwa wakala wa shetani na hujui. Utakuwa wakala wa shetani. Utakuwa kazi yako ni kubeba maroho, mizimu, majini, kila kitu. Yaani shetani akitaka kufanya kazi yake anakutumia wewe na wewe hujui. Hawa ndio mawakala makanisani. Mfano mtu yote ambaye ni mbea ni wakala wa giza, ni wakala wa shetani. Kwa sababu shetani anafanya kazi kwa kutumia taarifa. Mtu mbea yeye mzee wa kubeba taarifa hapa kupeleka kule. Na shetani anajua nguvu ya taarifa. Kuna kitu hawezi akakupiga, kuna roho hawezi akaipanda kwako mpaka ameleta taarifa fulani. Yaani Mama Juma mpaka uingiliwe na pepo, Ataletwa Ashura. Atakwambia mume wako anachepuka na nani? Na mtu fulani. Wewe utapaniki. Tayari ukisha paniki ule uchungu twi tayari. Kalikotumika kama ka agent ni kanani? Hako kalikoleta huo umbea. Kalikoleta hiyo taarifa. Ndio maana taarifa yoyote ambayo haina, hata kama ni nzuri kiasi gani, kama haina lengo la kujenga, huwa tunapotezea. Ni kweli umeleta taarifa hiyo, una lengo gani? Lengo hapo ni nini? Wagombane tu. Kuna aina ya hekima. Amen. Kwa hiyo usingemfuata huyo mwanaume ukamwambia unachofanya sio sawa. Kwa nini ukachagua kule? Haleluya. Watoto wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Hisia zako ni mlango wa adui au mlango wa Mungu mwenyewe kukusaidia. Ndio maana maandiko yakasema furahini katika Bwana, naam furahini siku zote. Kwa sababu Mungu anajua pasipo na furaha adui hutawala. Haleluya. Hisia mbaya, uchungu, shinda hivi vitu. Wengi sana. Tena huu ndo mlango mkubwa. Au unaishi maisha matakatifu, umeokoka, unasoma Biblia, unafanya kile, unafanya, lakini uchungu ndo shida yako. Na wao wanatumia nafasi hiyo hiyo. Namba 7. Hapa unarushiwa majini. Sasa hapa huwa ni kwa watu ambao hawana Yesu. Au unaingiaga tu kanisani, Yesu hujawahi kuona nguvu zake, hujawahi kuhisi chochote. Yaani maana yake umekuwa mtu wa dini kiasi kwamba huyu Yesu yuko mdomoni tu. Hujawahi kuona akifungua watu, akiponya wala nini. Kwa hiyo unamsomaga tu, unamsomaga tu. Ni wa kwenye kitabu mle. Ni kama vile hayupo. Sasa ukiwa hivyo uchawi, majini wakikurushia wanakukamata. Sawa, hapa ndo wanachukua jina lako na la mama yako, wanatamka maneno hivi na hivi na hivi, kuanzia leo biashara ife, ghafla biashara inaharibika. Hapa ndo wanaiba nguo zako, wanakurushia jina. Hapa ndo wanaiba nywele, wanaiba kucha, wanaiba kitovu, alafu wanakufunga. Kuna majini yanarushwa kwako. Ndio maana kanisa lolote unaloombwa nywele, kucha ni hatari, au nguo alafu wanabaki nayo ni hatari. Nguo yenyewe ya ndani tayari hapo umeenda kwa mganga. Hilo sio kanisa, mtoto wa Mungu. Sikiliza hivi vitu vitakusaidia. Kama sio leo vitasaidia watoto wako. Haleluya. So kuna uchawi unarushwa kwa sababu gani? Kwanza adui, huna mahusiano na Mungu. Lakini sometimes ni kwamba wana vitu vyako. Kwa kuna namna wana uhalali. Na bahati mbaya sasa wewe ndio ulivipeleka mwenyewe. Yaani hiyo ni mbaya sana. Kwa kuna dada mmoja aliambiwa na mchungaji wake, njoo na nguo yako ya ndani, naye anabeba tu. Ye, Mungu atusaidie. Unamficha na mume wako. Unaambiwa njoo na nywele zako za kwapani, za sehemu za siri, unapeleka tu. Baada ya muda unamuota anakuja kulala na wewe. Baada ya muda hamna watoto, miaka inaenda. Alafu namwambia Mungu, mbona umeniacha? Kwani na ugomvi gani na wewe? Kumbe mwenyewe ulienda kujikabidhi ukaingia maagano huko. Ngoja nikwambie, Mungu anakupenda kiasi kwamba ukiona kuna vitu havitokei, anza kujichunguza wewe, usianze kumlaumu yeye. Haleluya. Kama alikufa msalabani kwa ajili yako, hivi kweli ashindwe kukupa ndoa tu, ashindwe kukupa mtoto? Hapana, kuna kitu kipo kina uhalali kinachozuia utendaji kazi wake. Jichunguze wewe, usianze kumlaumu yeye. Haleluya. Kwa hawa wana njia nyingi za kurusha huo uchawi, hayo majini yao. Wengine wanasomewa lubadili. Wote ni uchawi tu. Amen. Alafu narushiwa majini ya mauti, majini si ya kuharibu ndoa, kuharibu nini. Haleluya. Na mara nyingi uchawi wa majini ni wa baharini huu. Ukishaanza kuota unaotaota baharini sana, maana yake kuna uchawi unakufuatilia. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Tunaendelea kujifunza. Sehemu inayofuata nitakuonyesha namna ya kushughulika na uchawi wa majini.